Mumwambiaje wazazi? Mumwambiwa nini? Eh? Watoto wanasoma?
Watoto wetu wamekuja tujue kenye kinaendelea.
Oh. Na watoto wamepelekwa hao mote?
Wamerudishwa wote shule.
Oh.
Nyumbani.
Sawa, acha nani mwenye nini? Oh, mwenye kufariki? Okay.
Tuonyeshe tuone kama ni yeye.
Kwani mumeambiwa ni nani? Mumeambiwa ni nani mjaonyeshwa? Mumeambiwa ni?
Hatujamuona.
Na mumeambiwa ni nani?
Ni soja ule mjaluo ule mbaba. Hatuwezi hata muona tupige hata nduru jameni.
Oh, ndiye amekuwa akiwachungia huku.
Alafu wanakata shingo alafu wanaenda naye hivyo.
Ah.
Sikiza,
Ehe. Endelea, tunakusikia.
mimi nasema ukweli, Maaskari hawa wetu wajue sisi vile sisi hawawezi kuwa yani hiyo kazi.
Ndio.
Tukisimama kutaka kuona ndugu yetu ni lazima tumuone, sio ati askari akuwe mkali kwa yani kutuambia na anatoa gari na fujo ndio atuue. Yani hata kutuua hata sisi. Huyu ni ndugu yetu na kama ni mwalimu lazima tungemuona. Secondly, hii shule ni ya government. Na government inafaa kuweka maaskari shule kama hiyo, askari wanne, si mmoja. Vote ni yote. Ile kitu tunaomba saa hizi mwalimu mkuu wa hii shule haende apewe maaskari wanne, si mmoja. Shule iko na CCTV, shule iko na security light, iko na CCTV, iko na security kila mahali, kwa sababu huyu askari inaonekana alijaribu kung'ang'ana na hawa na hao watu wakakuwa wengi. Na sasa ile kitu tunaomba Mheshimiwa Ruto mahali penye yako, security kwa upande yake imefail.
Kidogo tu nikuulize, unaweza tufahamisha mumejulishwa nini, mumeambiwa nini leo asubuhi, wewe kama mzazi, nini ambamo umejulishwa hapa shuleni?
Ile kitu tumeambiwa ni watoto wameingia shule kama kawaida. Kufika kwa darasa watoto wakakuta askari wetu amefanya nini? Amewawa. Unajua watoto yaani wamestuka, wengine wakakimbia, wengine mpaka saizi hawajapatikana wako pande gani. Hiyo sasa hiyo ndio tunashindwa hata saizi tunatafuta watoto wengine hatuwapati. Ile kitu tulikuwa tunaomba tafadhali, na tunaomba mpaka saizi security Kenya imekuwa fake.
Mumejulishwa vipi, hali yake ilikuwa namna gani? Huyu ni soja wa ule usiku, si ndio?
Ni soja alikuwa amekatwa shingo, amegongwa vibaya na alikuwa mmoja.
Umeambiwa alikuwa namna gani?
Kama wangekuwa wawili, mwingine angemsaidia. Na kitu inatushangaza sana, askari anawawa nyuma ya police station Kasarani. Sasa tunashindwa, hii kuna patroli usiku ama hakuna? Ndio tunashindwa. Kama mtu anaweza wawa nyuma ya Kasarani itakuwa aje? Na askari wetu wako hapa nyuma na chama anawawa hapa. Inaonekana hii chama alipiga kelele zaidi na hakuna mwenye alikuja kumuokoa.
Mumeweza kujulishwa chochote na usimamizi wa shule?
Hatujaambiwa chochote mpaka saa hizi. Ukijaribu kwa kutafuta vile unaweza patana na mwalimu inakuwa ni vigumu. Sasa hata hao wamestuka.
Na mwalimu mkuu amewajulisha chochote?
Hatujaambiwa kitu yote na hatujamuona. Ile kitu nilikuwa naomba tafadhali. Na mimi nasema saa hii ile kitu itakuwa ni hii shule inafaa iwekwe CCTV. Mheshimiwa Ruto mahali penye yako asikie, atume pesa kwa shule, CCTV iwekwe, askari wakuwe wengi na security iwekwe, tukue na security. Kama mtu anasawa nyuma ya police station, mahali kuko na walinda usalama, itakuwa aje? Tutafanya aje?
Wacha tusikie mama mwingine hapa anasemaje.
Mimi ninaitwa Conchepta Kitegi. Niliamka asubuhi kukuja tu kusindikiza mtoto shule. Nimekutana na watoto kama wengine wamerudishwa tu, ameregeshwa nyumbani, ati mwalimu wao alimwambiwa tu soja ya usiku aliuliwa. Nikastuka tu, nikaamua tu nikuje nione na macho.
Umeweza kupata nini hapa shuleni?
Nimepata tu watu kama wamejaa na tulikatazwa tuwezi muona.
Okay.
This morning we were called by one of our support staff, and the information we were given is that overnight there was an incident in the school. This incident is a security incident, and we were told that one of these support staff came in the morning, found the gate which was closed, decided to jump over, and then is when they discovered that our offices had been broken into, and our watchman, our night guard, had been murdered and put in one of our classes. That is the only thing that we know for now. The police have swung in and they are conducting investigations. As you can see, this is a big shock to the school because there's nothing in the school. On behalf of the board and for other members of the board who are right beside me, I want to say pole to the family and as a school, and I want to pray that the police have take very swift investigations to apprehend the culprits who are behind these incidents. That is all for now. Any other updates will be given unto you.
You can tell us about the learners going home and maybe any theft that was
For now, I'll not comment because that is an administrative issue. For now, let us just allow police to conduct the investigations and the administration to carry out, to do their own thing.
The learners coming back.
No, we will not comment for now. That information will be given later by the administrator.
But the current situation in school, what's the current situation? The people, are they still learning? Ama
No. The school, the administration have taken a very wise decision to send the pupils back home. And once the situation is calm, they'll be called. They'll be called back so that they can resume learning. But for now, I do not want to comment further because we have an active police investigation.
Name and position in the board.
And that is all for now.
Yeah, your name and position in the board.
My name is Harry Douglas Bosire. I'm the board chair of the school. On my right, we have Pamela Baraza, who is the deputy BOM chair. And then we have one of our class reps, Julius, Pastor Julius. We also have Stephen Koech, who is our parent association chair. We also have George Corey, who is also a board chair. We also have Pastor Reverend Mika Bosire, who is also a school parent and a former board chair. So this is the only thing that we are going to do for now. Any further information? Oh, it's okay. I had forgotten about that NAT representative. Kindly introduce yourself.
My name is Zach Mogai Goge, the NAT representative, representing Nakuru East, Nakuru West. And this morning we have received the sad news where the security officer was found killed this morning, and we want to condemn this act because it is very bad for people to come break into a school, kill a security officer. We want to condole with the family of the officer. Tunasema pole. We also say pole to the To the school, the board, the parents and the learners of this school. You can see now the activity in this school has been distracted by this heinous act. And therefore, because the police have taken over to carry out the investigations, we want to encourage them to leave no stone unturned until we get those people who are involved in this act, so that our learners and teachers can come back and continue with the teaching. Because now, when the security of such a school is infringed, you can imagine our learners are losing, our teachers' lives are in danger. So we want to ask police to step in and ensure that those people who did this act are brought to book. So we will support the board of school as the Kenya National Union of Teachers. We are going to support you. We are going to work with you until we apprehend those people who did this act. So poleni sana wazazi na walimu wa hii shule pamoja na wanafunzi, tunawapa pole zetu.
Name of the school? Where the incident has occurred?
Yes, the incident has happened at this school, the Harambee Khalsa Comprehensive School here in Nakuru East.
I think that's all for now. Oh, sorry.
Kwa majina naitwa Dennis Simio Nyango. Huyu mwenye amenini hapa ni baba yangu. Mimi ndo kijana yake mkubwa. So mzae anaitwa Josephat Amita Onyango. Huwa anachunga hapa, amechunga hapa for long. Mimi ndo kijana yake mkubwa wa kwanza. Niko na sister yangu mkubwa. So jana mzae huwa ana come home. Kwa kawaida yake anakujaga nyumbani, tunakula supper then anakuja kazi. So jana alikuja tu home vizuri, tukakula. Aya, na akatoka kama kawaida. Alafu jana kuna venye alikuwa ameniambia nimsaidie pesa fulani hapo, sijui alikuwa anataka kufanyia nini. Aliniambia tu nimsaidie do, atanirudishia Saturday. Sasa mimi nikampatia. Sasa venye alikuja akatoka akaenda kazi. Sasa mimi na kawaida yake tena anakujanga asubuhi nyumbani. Anakuja asubuhi then tena anatoka. Sasa leo hakukuja. Mimi niliamka tu hivi ni wewe huwa anarudi 6 kitu 6:30 hapo hivyo huwa anakuwa home.
Kawaida huwa anarudi sana.
6:30 then anatoka around 7 akienda kibarua zake za jua kali za mjengo. So leo hakukuja, mimi niliamka 6:30 hivi nikaenda tu kwa nyumba. Juu niko na nyumba kando, huwa nalala kando. Sasa nikaenda kwa room yenye huwa tunakaa. Mimi nikakaa hapo nikakunywa breakfast yangu nikatoka. Sasa mimi nikaenda kazi huko juu huko London. Sasa venye nilikuwa London, kuna namba ingine ikanipigia, namba tu mgeni mimi sijui. Ikaniuliza, ikaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi niko huku Lando. Ambia kuna mahali nataka kukupeleka kazi, sijui kama unaweza. Mimi nikamwambia sasa naye niko na kazi, maybe tuone siku nyingine. Akaniambia na kesho. Mimi nikamwambia kesho labda nione nikwambie jio. Sasa hiyo hiyo tu sister yangu na akanipigia simu akaniuliza, ni aje umebonga na mzae? Mimi nikamwambia sisi sijabonga na yeye leo. Na alikuja home nikamwambia hakukuja. Akaniambia hebu piga namba yake umwambie anipigie. Si mimi nao nikapiga namba yake, kupiga namba yake ni mteja. Nikapiga namba yake ya Safaricom ni mteja. Juu yeye naye hajai kuwa mteja, mzae hajai kuwa mteja ever. Namba yake inakuanga on full time. Sasa kidogo kidogo sikupiga nikamkosa, nikapigia sister yangu. Nikamwambia mimi nimempigia na sijampata. Akasema sawa. Akamwambia hebu jaribu tena. Sasa venye nilijaribu hivi, kukaa tena kumpigia kumkosa, sister yangu mwenyewe ndiye akanipigia. Akaniuliza umempata? Nikamwambia zi. Na mimi nikakuwa suspicious, nikamuuliza wewe ndio umepeana namba yangu? Akaniambia aje? Sijapeana namba yako. Juu mimi kuna msee amenipigia simu hapa, ameniambia ati anataka kunipeleka kazi. Sister yangu naye akaniambia hiyo ndio ilinishtua. Hata mimi amenipigia ni akaniambia hebu nisomee hiyo namba. Nikamsomea akasema ndio hiyo hiyo namba. Pia mimi imenipigia imeniambia anataka kunipeleka mahali kazi. Nikasema rada ni gani? Kidogo kidogo tena nikakata simu akanipigia akaniambia kuna namba imempigia inamwambia ati tukutane Harambee Khalsa saa hii saa hii saa hii. Mimi nikastuka, Harambee Khalsa si huko ndo mzee anafanyanga kazi, nini inaweza kuwa imehappen? Si mimi ndio hiyo mbio mbio nikakuja kufika hapa ndio nikapata hizo vitu zimehappen. Mimi hata sielewi, sijui ni aje. Manze hii kitu inafaa investigate. Unajua mzee ndio the only, yani ndio ule mwanaume mimi najua tu. Hakuna mtu mwingine. Huyo mzee amenishikilia, amenifunza kutoka primary mpaka university, nimesoma Maseno, nimemaliza. Sasa yeye tu ndiye amekuwa akinisimamia tu na hii kazi yake. Kwa anakuja tu akipata mshahara hii shule Ana nini, hata saa zingine anakopa shule ananilipia fees mpaka nikamaliza. Sasa yeye alikuwa anaendelea kulipia brother yangu fees mwenye ako form 4 Kenyatta, ndio anamaliza hii mwaka. Everything ni yeye amekuwa amenishughulikia full time. Nikikosa kitu ni yeye, nikikosa kitu ni yeye. Mimi hata sijui amekosea watu nini ndio kitu kama hii ifanyike. Mimi hata sielewi. Mtu tu innocent amekuwa akikula tu jasho yake, anang'ang'ana kivyake, then watu wanakuja wanafanya kitu kama hii surely.
So hiyo namba ni kama hiyo namba ni ripoti ya kwanza jaribu kukufikishia.
Haifai. I think something like that.
Na umeweza kuonana naye?
Huyo jamaa mimi sijaonana naye. Alipiga tu simu na ni hivyo. Alinipigia na the same time pia akapigia sister yangu.
So mara ya mwisho amekwambia kuja tu shule.
Hakuniambia anything. Mwenye aliambia alisema tukuje shule ilikuwa ni sister namba ingine ndio alipewa nayo ripoti, but the number yenye ilikuwa ananiambia ati anataka kunipea kazi si haija nini, hajanipigia tena, hivyo tu imeisha hivyo.
Namba nyingine.
Vile ulikuja shuleni uliweza kumuona?
Mzae, mimi sijaona mzae, mimi sinakuja napata nasikia ati nikaa sijui ashatolewa ama nini, mimi sielewi, sijamuona. Mimi nimeona tu madamu huko.
Umeambiwa amepelekwa wapi?
Sijaambiwa ripoti yoyote, mimi niko tu blindly hapa. Sijui, sielewi, hata sijapatana kuna mtu yoyote mwenye ataniambia ni hivi na hivi na kumeenda hivi, hakuna mwenye ameni approach. Hakuna mwenye ameni approach.
Unaweza anza. Anza kwa jina.
Uniite Jacqueline Onyango. Asubuhi ingine mbaya sana kwangu, sio ati ni ya furaha. Naamka dhamira zangu zinakataa asubuhi. Kutoka nje kwenda kuangalia kununua Tesco yenye mzee wangu anakunywa chai aende nao kazi. Nakutana na watoto wa Harambee Khalsa. Roho yangu ikakataa. Nikajiuliza kwani watoto wanafukuzwa aje na wiki, na siku ya tatu. Nikauliza mtoto mmoja jirani yangu, kwa nini mnarudi home? Ati tumeambiwa kuna emergency huko, sasa inabidi turudi. Roho yangu ikakataa, nikasema babangu anakuwa soja wa Harambee Khalsa. Nikarudi kwa nyumba kupiga simu, haiendi through. Nikaenda tena nikasonga, nikaona watoto wengine wa junior. Nikauliza watoto, kwani nini inafanyika shule? Ati tumefika tukaambiwa kuna agent, turudi nyumbani mpaka kesho. Roho bado ikakataa, ikasema hapana, haita kidogo. Hata kabla sijafikiria chochote napata namba nyingine yenye inaanza na 0710. Akaniambia ati naongea na nani? Nikamwambia unaongea na Jackie. Wewe ulikuwa unatafuta nani? Ati nataka nikutume mahali, utaenda? Nikamwambia wapi? Akakata simu. Mara hiyo hiyo nikanunua credit, nikaweka, nikapiga, nikakatika kwanza. Kidogo brother yangu akapiga, akaniambia umepeana namba yangu? Nikamwambia mimi sijapeana namba yako, pia mimi kuna mwenye amenipigia hivyo hivyo tu. Akaniambia na ni nini? Nikamwambia wacha tungoje. Nikapiga tena, tukakutana na huyu mtu kwa network ikawa busy, yake ikaingia. Nika receive, nikamuuliza unasema aje? Ati sasa saa hizo mwanaume hakuongea kama mama ndiye anaongea. Ati unajua Harambee Khalsa? Hebu kimbia haraka iwezekanavyo. Kwanza ameniuliza wewe ni Elena ama wewe ni Lea? Hao ni madada zangu wadogo. Nikamwambia hapana, mimi ni Jackie. Ati Jackie, hebu kimbia hapo kwa shule Harambee Khalsa. Kabla ya kati hiyo simu nikasikia tu tumbo imenikata mara moja. Nikashindwa cha kufanya. Hata mwenye tumekuwa naye kwa nyumba akazubaa. Akashindwa aende kazi ama akae kwanza. Babangu jana jioni tukaongea na yeye, tukawa na ndugu yangu. Ndugu yangu alikuwa kwangu. Tukaongea tu vizuri. Nikamwambia ndugu yangu bwana, wanaitananga bwana. Bwana, hebu niokoe hapo na shilingi 700 ama 800. Kesho Jumamosi nakurudishia. Ama hata kesho nikipata penye nimefanya kazi. Kabla ndugu yangu atume pesa wakawa wanavurutana na yeye. Akamwambia unataka kunitumia ngapi? Ndugu yangu akamwambia sawa nakutumia hiyo 800. Akamwambia sawa. Babangu amekuwa akipiga simu asubuhi. Kama hajapiga simu asubuhi anapiga simu jioni. Yeye amekuwa ame-maintain kila siku. Yenye usipompigia simu hata siku mbili atakuuliza shida ni nini. Sasa sasa hii najiuliza nani atakuwa ananiamsha na simu? Nani atakuwa ananiongelesha kila jioni? Wapendwa, hii shule ni kubwa. Sijui kama iko na CCTV mahali.
Nimeona hiyo kitendo imefanyika kwa hii shule, hata at least wamulike tuone hao watu wanaweza julikana. Shule kubwa kama hii isikuwa ina CCTV. Na huyo soja peke yake hawezi linda shule kubwa hivi, angekuwa hata wawili. Wewe next wakiandika soja mwingine, hii shule ni kubwa wapendwa, na hii shule inajua ni expensive, walipe soja wawili ama watatu wenye wanaweza saidiana. Hii vita ni kubwa. Wewe mzee penye yako, najua machungu yenye yako nayo hata hawezi eleza, imemshinda kuvumilia mpaka saizi eti dada ako mochari. Sielewi na siamini.
Okay, my name is Ondara Geoffrey. We have gotten this message this morning, early this morning, that the security officer has been killed here. It is unfortunate we as the parents that we have come here, that we have found it is only one security officer of this school. How comes to employ one just a security officer, one security officer? Yeah? The whole of this school. Khalsa Comprehensive is not a small school. It's a very big school. We are very, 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 very sad to hear that some of the goons have jumped over the fence and entered into the school and found one of the security officer and killed him. It is a very, very, very unfortunate. We are very sad. This is a very big school. Number two, I'm requesting the staff and the management of this school to put the gate. This gate is situated alongside. It is supposed to be at the corner where other securities are. Thirdly, so we let them consider the security lights around the fence. Imagine, it is very unfortunate that the school like this to get a security officer to be killed. And the CCTV must be put into this school. The CCTV must capture the movements of the people who entered. It would be easier for us to know who were they. Yeah? That's all I have. Thanks.
Kwa majina mimi naitwa Cecilia. Nimekutana na watoto wa shule yetu ya Harambee Khalsa Primary School. Nikashindwa ni nini watoto wamefukuzwa wote shuleni na sisi kuenda home, lakini kuuliza watoto wakaniambia askari wetu wa mlango ameuliwa na ametupwa kwa darasa ya 8 green. So sisi kama wazazi tukaamua tukuje tujionee, lakini wakati tumefika hapa tukakuta polisi wamezingira kwa sababu ya kujua zaidi. So hata tujaona soja, so hata tuwezi kuwa sure ama ni yeye ama si yeye, kwa sababu tumefika na tukakatazwa kuingia. Sasa swali letu ni hii kama wazazi, how come hii serikali yetu hawaweki usalama ya kutosha? Kwa sababu soja wetu wako, shule yetu iko karibu na Kasarani polisi, na kuko na mapolisi na kuko na watu wengi, lakini soja wetu amekufa kiunyama, amekatakatwa, panga yake yenye analinda nayo ndio hiyo amekatakatwa nayo. So tunaona kwa nchi yetu security hatuna. So tunaomba president wetu atuwekee security kwa mashule yetu ya serikali, atusaidie kwa sababu tuko na shida. Juu kama sasa wale watoto wa ile darasa walikuja kama kawaida na wakaingia darasa lao, lakini kuingia katika darasa lao wakakuta soja ameuliwa. So hata hao watoto wanataka counseling, kwa sababu hao watoto wamebeba picha mzito yenye hawataweza kusahau katika maisha yao. Ni hayo tu.
Mask.
Akopi babangu! Akopi babangu! Akopi babangu! Ay, mama! Babangu akopi! Ay, akopi babangu! Akopi babangu! Akopi babangu!
Nyamaza tukwambie.
Ninataka babangu!
Nyamaza tukwambie.
Ninataka babangu!
Nyamaza tukwambie.
Babangu ako wapi?
Nyamaza tukwambie.
Ay, hapana.
Nyamaza tukuelezee.
Nitaishi aje bila babangu? Nitaishi aje? Babangu ako wapi? Ninataka babangu. Nionyeshe babangu. Ninataka babangu.
Ngoja tukuelezee. Ngoja tukuelezee. Ngoja tukuelezee. Simama.
Nataka babangu.
Tukae pale nikuelezee.
Hapana. Ako wapi babangu?
Twende pale. Twende pale nikuelezee.
Hapana, mimi nataka babangu.
Nikuelezea.
Hapana, babangu ako wapi?
Ngoja tukuelezea.
Hapana. Ai, kai, ai, hapana, mimi nataka baba.
Tulia kidogo.
Nitaenda wapi? Ai,
Uko na Mungu. Uko na Mungu.
hapana.
Uko na Mungu. Mungu ndiye.
Babangu ako wapi? Niambie.
Nyamaza basi. Nyamaza.
Babangu ako wapi? Ako wapi? Ako wapi?
Kaa chini.
Na nataka babangu.
Utaambiwa kila kitu, sawa?
Dadangu ako wapi?
Anakuja.
Ameniambia anakuja.
Wacha afike. Hajafika, wacha afike.
Amekuja na babangu.
Wacha akuje.
Hapana, mimi nataka babangu.
Wacha akuje. Wacha akuje.
Hapana.
Wacha akuje.
Kai.
Wacha akuje.
Kai, nataka babangu. Nitafanyaje Kai, nataka babangu. Kai, baba yangu. Ah! Ay, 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 ay. Ile damu nimeona ni ya nini?
Ile utaambiwa. Tulia kwanza kabisa. Ukishatulia utaambiwa. Sawa?
Hapana.
Umetulia?
Ah, mimi situlii, mimi nataka babangu.
Utulie kwanza nikuambie kwenye hapo.
Ako wapi?
Tulia nitakwambia.
Hapana, mimi nataka babangu. Hapana. Hapana. Si mimi naenda, mimi nataka babangu.
Ngoje kwanza basi. Ngoja tu kidogo. Kidogo kidogo.
Hapana.
Nitakueleza.
Ai, hapana.
Hebu niangalie.
Unajua babangu ni nani kwangu?
Unaitwa nani? Mimi najua. Na ndio maana tuko hapa.
Ai, unajua babangu ni nani?
Ndio maana tuko hapa hata sisi.
Imagine, hapana.
Hata sisi ndio maana tuko hapa.
Guy. Mimi nini hizi naona? Ai, hapana. Mimi nitafanya aje bila babangu kai? Ai, hapana. Hii hapana. Zi. Zi haifai kuwa hivi, hapana.
Haitakuwa.
Ai.
Haitakuwa.
Ah! Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, hapana, nataka. Ai, hapana, mimi nataka babangu. Ai. Kai.
Rudini nyuma kidogo, tuwapee nafasi kidogo.
Hii ni mwaka gani jamani? Ni mwaka gani? Ni mwaka gani jamani?
Wapeni nafasi kidogo, wapate hewa. Rudini nyuma kidogo.
Ai baba, kwani leo tuongelesha ya mwisho jana jamani?
Wapeni hewa kidogo, atafeni, wapeni hewa kidogo.
Umenitia nini hapa? Umenitia nini hapa? Umenitia nini hapa? Umenitia nini hapa? Umenitia nini hapa?
Rudini kando kidogo, kando kidogo, kando kidogo.
Umenitia nini hapa? Umenitia nini hapa? Baba yangu, baba yangu. Nini kimefanyika kwa baba yangu? Baba yangu, baba yangu. Ni nani ataniongelesha jamani? Ai, nani? Babangu. Umenitaniona babangu jamani, umenitaniona dadi jamani. Ai. Ai. Wamemfanyaje jamani? Wamemfanyaje jamani? Jamani wamemfanyaje jamani? Hadi wamekufanyaje jamani? Hey! Baba. Baba. Tutaanzia wapi? Ai, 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 ai. Hebu ngoja. Hebu ngoja kwanza. Huyo babangu ako wapi? Huyo babangu ako wapi? Ai, babangu.
Wako wapi sasa hata? Ah. Wewe babangu wako wapi? Hey. Hey. Atokore igabareri yewe yasaiwa. Ah. Mai kamande. What happened, mom? What happened? Ah. Ai, wakora walitoka wapi jamani? Ah. Babangu amelinda hii shule miaka karibu 8. Miaka 8 hata si karibu jamani. Ah. Ai babangu, nini nimefanyika jamani? Oi, yetu kwa wake. Kwa wake nani jamani? Oi. Ako wapi babangu jamani? Ah. Wapi? Aje, anapelekwaje mochari na sijafika? Ah. Mochari anapelekwa na nani? Na ziyuko. Ah. Hiyo uchunguzi watafanya mpaka lini kweli? Ah. Ai. Dadi umefanya nini kweli? Jamani, tuliongea jana ya mwisho. Baba yangu, baba yangu. Jamani, ati dadi umenifanyia nini kweli? Tuliongea jana kwa na ai. Ungejua hata ungekuja hii shule kweli. Mm. Ai. Nani ataniita mama? Nani ataniita mama kweli? Ai. Ai. Nini inafanyika jamani? Nini inafanyika kweli?
Usishike nini? Wewe madam, usishike hiyo. Hiyo ndio itasaidia polisi kunini. Mshike mlango.
Yeah, tumesema kufungwa kwanza.
Amemaliza na wanaweza shika.
Madam, ingia. So, madam. Ingia.
Simngeingia ndani pia kuna nini huko ndani.
Ingia tu.
Ingieni ndani tu. Hello?
Kwa majina najulikana kama Metrin.
Kwa majina?
Najulikana kama Metrin ama Mama Njoki. Nilikuwa mzazi kwa hii shule na huyo soja amekuwa akituhudumia vizuri, hajatupeleka vibaya mpaka kijana yangu amemaliza shule. Wakati alitoka hapa akiwa primary akaenda amemaliza, saa hii ako university. Sijawahi ona kitendo kama hii imefanyika. Amekuwa mtiifu juu alikuwa mzazi pia kama sisi. Tunashukuru kwa kazi yenye ametufanyia, lakini kwa saa hii ile kitendo imefanyika, mimi imenikuta kwa nyumba mpaka nikashangaa. Nikasema lazima nikuje nishuhudie, na kweli nimekuja kushuhudia ya kwamba hiyo kitendo imefanyika. Kitu kama kifo si kitu ya kucheza nayo, ni uchungu kwa sababu upande yangu imenipata kila kona na nimesikia vibaya, kwa sababu huyo mtu hakuna mahali tutapatana na yeye. Saizi familia yake watoto wanakaa kama maybe kuna watoto wadogo kabisa wanaulizaga swali, baba alienda wapi? Unashindwa kitu ya kumjibu kama mama, kwa sababu maybe alikuacha kwa situation yenye ni nzito. Juu hata mimi aliniacha mtoto akiwa mdogo, lakini mahali penye imefikia Bodi ya shule lazima kuna crutch, kwa sababu hawawezi kuja tu waue soja kwa shule na hakuna kitu ingine ati imefanyika kwa shule. Ni hiyo tu peke yake. Ni huzuni, tunahuzunika kwa sababu wale watoto before wapange ya kwamba ati baba yao amepotea. Unajua si safari ati ni yenye wanaweza kutana na yeye kwa njia ama wapi, hiyo ameenda kabisa. Saizi hajaongelesha watoto wake, hakuna himizo amewawachia kwa sababu ni wadogo. Kuna wale wengine wanasema ya kwamba hata maybe alikuwa anafikiria mzazi anaweza fanya kitu ya maana, amnunulie hata sukari. Amewasomesha, hakuna kitu ya maana wamempatia. Tumehuzunika sana kama wazazi wa shule hii. Na mbarikiwe.